Mambo vipi?
Amani ipo.
Ipo kabisa.
Dakika 90 tumeshuhudia Simba imepata magoli 6, Saido Ntibazonkiza mabao 5. Bado goli moja kumfikia Fiston Kalala Mayele.
Mimi na furaha.
Neno moja. Kwa nini?
Na furaha. Kwanza furaha yangu namba moja, tumemshusha, tuna si kazi yetu Simba sasa hivi tunashusha tu watu daraja. Mechi iliyopita tumemshusha Ruvu, leo tumekuja tumemshusha Polisi. Alafu timu zote hizo za jeshi, sisi tuna kazi yetu kuwashusha daraja. Kingine ambacho kimenipa furaha siku ya leo, kwa sababu najua sina ubingwa, ila furaha nyingine ninayopata ni kwamba tumebakiza mechi moja na Saido ana magoli 16, 15. Anaongoza na magoli 16. Kwa hiyo ana goli moja tu amfikie yule aliyoko juu. Kwa hiyo hapa naona kabisa kiatu kinaenda wapi. MVP anakuwa MVP na atakuwa mfungaji bora. Tuna mechi moja na Coastal Union na imani pia anaweza akapiga magoli zaidi ya moja na akawa mfungaji bora. Na najua hili lazima liwatikise upande wa pili na mechi ya leo hajacheza. Kwa hiyo tutamwona mechi nyingine anapangwa kucheza. Kwa hiyo mimi kwangu mimi furaha namba moja tumeshusha daraja, furaha namba mbili ni Saido kumkaribia anayeongoza kwa ufungaji.
Unaiona nafasi ya Saido kuchukua kiatu?
Inaonekana kwa sababu bado tuna mechi moja mkononi.
Na wale mechi moja mkononi.
Yes, tuna mechi na Coastal Union. Kwa hiyo yes, kwa hiyo inategemea nani ambaye anaweza akafurukuta akapata magoli mengi. Mimi naamini kwamba Saido anaweza akapata magoli zaidi ya mawili kwenye mechi inayokuja. Lakini na yule akienda kucheza na Prison na yeye ajitahidi, kama atapata zaidi ni yeye mwenyewe, lakini mimi bado naona kuna nafasi kubwa ya Saido kuchukua kiatu.
Furaha ya ubingwa sasa imekaa mkono wa kushoto. Sasa hivi furaha ipo kwa mfungaji bora. Na nyinyi mmesema kwamba mmejidhihirishia kwamba mna uhakika kuweza kuchukua hichi kiatu cha dhahabu kwa upande wa mfungaji bora. Leo performance ya Simba kwanza umeiona?
Performance ni nzuri kwa sababu hata ukiangalia wachezaji wanaocheza, kuna wachezaji wengine ambao leo hawajacheza na ambao wapo kwenye kikosi cha kwanza, lakini kwa wachezaji waliocheza performance iko vizuri na wachezaji wamepambana. Tumeona hata wachezaji wengine ambao walikuwa hawapati nafasi leo wamecheza. Tumeona leo kama Israeli kacheza na namba ambayo hatukumzoea akicheza, kacheza namba 3 na tumezoea kumuona yeye ni namba 2. Tumeona wachezaji wengine ambao wamecheza na wamepambana. Kwangu mimi performance ilikuwa vizuri. Ni kwamba sisi wana Simba tunajua kwamba ubingwa hatuna. Mpaka tunakuja hapa Chamazi, maanake tunajua sisi hatuwezi kuwa mabingwa na tayari sisi sio mabingwa, lakini tunakuja kupata burudani. Kwa hiyo leo tumepata burudani ya soka, mpira umechezwa vizuri na tunashukuru Mungu Saido amefunga magoli 5. Ya hicho ndio kikubwa, sisi kama wana Simba hiyo ndio furaha yetu. Kwa hiyo kwa performance ilikuwa vizuri 100%.
Ilikuwa ni wakati sahihi Gaston Okrah kuondoka Simba?
Mpaka anaondoka maanake kuna sababu ya yeye kuondoka. Na sidhani kama anaweza akaondoka hivi hivi. Mimi kwa sababu uongozi umeamua basi aondoke, lakini kama mashabiki wengi tulikuwa tunatamani kuendelea kumuona kwa sababu tunajua ana kitu. Inawezekana injury mbalimbali zimeweza kumgharimu, ndio maana hajaweza kuendelea kubaki Simba au hajaonesha performance yake iliyo bora kwa msimu huu unaoisha. Kwa hiyo kwangu mimi okay, it's okay, ni maamuzi ya benchi la ufundi maybe na viongozi, na wao wanajua, nafikiri watatuletea ambacho kitakuwa bora zaidi.
Baada ya muda mrefu Israel Patrick Mwenda kuto kufunga goli, lakini leo naona ametia nyavuni. Una lipi la kuzungumza?
Ni mchezaji mzuri, damu changa, na sisi kama Simba au mimi kama shabiki wa Simba natamani kuona wachezaji ambao bado wana umri mdogo, vijana wanaendelea kupambana kwenye kikosi chetu. Hao ndio wachezaji wa maybe tuseme taifa la baadaye, taifa ambalo litakuja kupambania nchi hii, wachezaji watakuja kupambania nchi hii kwa baadaye na kuipambania timu yetu. Kwa hiyo kwangu mimi naona ni mchezaji mzuri na kazi yake inaonekana. Yeah.
Ndio, kwa performance aliyoonyesha ya Peter Banda leo, wengi wao walianza kuongea ongea huko mitandaoni mambo mengi.
Mimi kama viongozi wangu wa Simba wananisikia, na kama walikuwa na mawazo yoyote kuhusu Banda kuondoka, naomba Banda asiondoke, aendelee kubaki Simba kwa sababu naona bado ana kitu na bado ni kijana mdogo na atatusaidia sisi kwa msimu unaokuja. Tuna mashindano mengi msimu ujao, tutakuwa na ligi, tutakuwa na FA, tunaenda Super League, kutakuwa na mashindano, kutakuwa na Champions League, kuna mashindano mengi. Nafikiri vijana kama wale wenye pumzi, damu changa wanastahili kubaki kwenye kikosi. Kwa hiyo kama watanisikia viongozi wangu, mimi natamani kuona Banda anabaki Simba. Yeah.
Pamoja na kufunga magoli 5 Saido, nadhani matumaini bado yapo, mmebakisha mechi moja kuchukua kiatu cha mfungaji bora.
Kama leo ameweza kufunga magoli 5, kwa nini mechi ijayo asifunge 3 au 4? Inawezekana kwenye mpira, chochote kinawezekana. Kwa hiyo anaweza kuwa mfungaji bora.
Ndio.
Yeah.
Pia tunaona mnaenda kukutana na Coastal Union, ni mechi ya mwisho. Tukitazama mkiwa na golikipa Ali Salim. Ali Salim unaona Unaweza kumzungumzia ni kipa wa namna gani?
Ni kijana mdogo na bado ni kijana anayejitafuta, ni Tanzania wani wa baadaye. Siwezi kumlaumu, kuna makosa madogo ambayo anafanya kama mchezaji na bado mchezaji mchanga na bado hana ule uzoefu, na naamini kwamba akiwa mzoefu atakuwa kipa bora na atatusaidia kwa baadaye. Kwa hiyo naona ni kipa ambaye ni mzuri, na Simba kama Simba siku zote tunaibua vijana, tunawatoa vijana kutoka chini na tunawanyanyua. Kwa hiyo hatujawahi kuaga na kipa ambaye ni hovyo hovyo. Simba makipa wetu always wanakuwa bora tangu kipa ambaye aliingia, tulicheza finali ya I don't know finali kama unavyojua ya wanasemaje nini cup
Kaf.
Ya cup sijui kafu sijui nini ambayo Tulicheza hii hapo na alicheza kwenye finali na tukapata medali.
Super, okay.
Tangu golikipa yule mpaka sasa hivi Simba haijawahi kuwa na golikipa ambaye ni lele mama. Kwa hiyo magolikipa wote wanakuwa ni bora. Kwa hiyo hata huyu Ali Salim ni kipa ambaye atakuwa bora na kazi anayofanya sasa hivi kwa umri wake anafanya kazi kubwa.
Mmeanza kupunguza wachezaji akiwemo Augustine Okrah, lakini mnaelekea kwenye msimu mwingine na usajili mpya. Unafikiri Simba itasajili, itarudia makosa yale yale? Naweza nikasema wachezaji wengi wamesajiliwa na wameishia kukaa benchi.
Unapofanya makosa unajifunza kutokana na makosa uliofanya. Sidhani kama kuna timu yoyote ambayo inapenda kurudia makosa. Sisi tumekosa ubingwa, tumekosa ubingwa wa FA, tumeishia hatua ya robo finali kwenye mashindano. Okrah anaondoka, manake atakuja zaidi ya Okrah, atakuja wachezaji wengi na wazuri zaidi, kwa sababu sisi tunachotaka ni kuboresha kikosi. Tunachotaka ni kuona na sisi tunaitwa Ikulu kwa mama, tunaenda kusifiwa wakati wote tumekuja na kombe. Kwa hiyo naamini kwamba yanayokuja ni mazuri na tunaenda kwenye Super Cup, na kwenye Super Cup timu ambayo inashiriki ya Tanzania ni Simba peke yake, na lazima ufanye usajili ambao ni wa maana na usajili unaoeleweka. Kwa hiyo naamini viongozi wetu wanafanya kitu ambacho ni kikubwa, kwa sababu hatutaki kupeleka medali Ikulu, tunataka kwenda kupeleka kombe Ikulu.
Ndio.
Yeah.
Mtani amepeleka medali Ikulu, anasema kwamba mwaka hawana historia, ni kwamba ni mwaka umepita miaka mingi sana tangu imekuja mmechukua medali, mmefika pale walipofika final wao, lakini wanasema kwamba ilibidi mpeleke kombe. Wao wamepeleka medali, nyinyi mnasema wapeleke kombe, lakini wamepeleka medali ya CAF.
Mimi nasema hivi, kwa sasa hivi hapa tulipo ngoma draw. Wote tumeshavaa medali na tumeshacheza finali. Kinachofuata sasa, nani atakayeleta kombe? Sisi kama Simba tunataka tupeleke kombe na tuwe wa kwanza kuleta kombe Tanzania na sio wao, kwa sababu always Simba ndo anayeongoza njia. Kwa hiyo sisi ndo tutaongoza kuleta kombe Tanzania. Tena tunaleta kombe la Champions League, sio la lile kombe la losers kama wanavyodai wao. Sisi tunaleta la Champions League. Yeah.
Unawatakia nini Young Africa dhidi ya Azam?
Mambo vipi?
Kwa mambo vipi?
Tunamshukuru Mungu. Dakika 90 zimetamatika hapa Chamazi. Simba imepata ushindi wa goli 5 na magoli 4 ya Saido Ntibazonkiza. Neno moja kwa Saido.
Hivi ni magoli 4 au matano?
Matano manne. Manne, manne. Matano.
Matano.
Kwa timu nzima.
Timu nzima magoli 6 bwana, au?
Okay, sawa. Au sio ndio magoli 6. Twende kazi.
Oya, cancel kwanza.